Aliporudi chuoni alikaa huko, halafu akarudi. Alipopata taarifa naumwa, natakiwa nifanyiwe operation, akazungumza kwamba huwezi kufanyiwa operation hapa Kitete, itabidi nitaondoka na wewe kwenda Lugalo. Lakini kabla sijaondoka Lugalo ya Dar es Salaam, makao makuu ya jeshi, kabla sijaondoka, kwa kuwa tayari sasa nilikuwa mikononi mwa Mungu, nimeshaokoka, alikuja mwenyekiti wa wamama na muhasibu, wakaniuliza kwa nini huonekani ibadani? Nikawaonyesha, nikasema vyeti hivi hapa, nimepigwa x-ray, nimeonekana nina uvimbe tumboni, nina maandalizi ya kwenda kufanyiwa operation huko Dar es Salaam. Lakini walisema kwamba sisi tunakataa, sio mpango wa Mungu, ni kitu ulikuwa haujui. Tunaugua, lakini operation sio mpango wa Mungu. Kabla hujaenda tutamwita Mungu. Wamefika pale, nilikuwa nimepika uji na viazi, nikapa uji na viazi, wakala wakamaliza. Ndipo walisema tunataka tumwite Mungu sasa, kwa sababu haya ni maonezi ya shetani, wala sio mpango wa Mungu. Ndipo waliponiombea. Nakumbuka walikuwa wanaomba, wanatamka hivi, wanasema mipango ya shetani tunaikataa, mitego yote tunaikataa na tunaharibu, na si kweli, tunahitaji akapona. Wakasema wanaomba, wanasema kwamba uvimbe huu tunausambaratisha, haupo tena. Wakamshukuru Mungu, wakamshukuru Mungu, wakamaliza. Ndipo sasa mume wangu alipokuja akaamuru watoto nikawapeleka nyumbani kwetu, wakarudi huku Kigoma. Tayari mimi nikawa naelekea Dar es Salaam kwa njia ya operation. Kwa kuwa tayari wameshamwita Mungu, nikaenda hospitali. Maana kama mtu anamfanyia operation wanapima tena waangalie. Kwenda kupima Lugalo, kwenda kupima hawakuona ule uvimbe tena. Wakasema nenda utarudi. Nikaenda tena, naenda na mume wangu, sina uvimbe tena. Wakamwambia mume wangu, umemleta huyu, vile vipimo vya x-ray vile x-ray vinaonekana uvimbe ninao, ila wao wakipima uvimbe hauonekani. Kwa nini? Hapa uvimbe unaonekana, lakini tukipima hauonekani. Kuna nini? Kuna nini we mama? Wakasema nendeni tena, mtarudi tena. Tukaenda tena nyumbani. Wakati tunarudi nyumbani, akakaa kafikiria yeye mwenyewe akiangalia ule uvimba na uona, maana na yeye ni daktari, ila tukienda kupima hauonekani. Akasema hivi, sasa kama kawaida yake ya kwenda kwa ganga wa kienyeji, mimi naenda naingia darasani baada ya chai nitaomba ruhusa, nitakuja twende nikupeleke kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu yeye imani yake na tumaini lake na kupona kwake bado alitumainia waganga wa kienyeji. Wakati amenipa taarifa hizo, amerudi shuleni, mimi nilichokifanya nikakumbuka waliniombea na ninajua niko mikononi mwa Mungu, sio mwa waganga wa kienyeji wala mwa mwanadamu. Nilimwambia Mungu hivi, Mungu, mimi nachokujua waliniombea, ninaomba takaporudi, tutakapoenda kwa mganga wa kienyeji, naomba Mungu pige upofu, umsahaulishe njia, aisahau, isionekane njia, na wala nyumba ya yule mganga wa kienyeji asiione, maana walikuita wewe. Akaenda akarudi. Aliporudi Kwanza wakamwambia mje na yule mke wako. Nikaenda tena. Nilipoenda kwenye vipimo wakapima, ndipo madaktari waligundua, wakanaambia we mama, unaabudu kanisa gani? Nikawaambia mimi naabudu kanisa la Assemblies EAGT. Umeokoka? Nikasema ndio. Wakanaambia huyo Mungu wako mshike, Mungu ameshakuponya. Maana ugonjwa
Kwanza alikwambia wale maaskari walikwambia Mungu wako
mtafute.
Madaktari nao wamethibitisha.
Na madaktari nao wamesema. Nikatulia, ila yeye hakuamini. Ndipo tulipoenda nikaoga, nikafanya nini, haya twenda, na nipeleka kwa mganga wake wa kienyeji. Aliponipeleka tukaondoka vizuri, wala sikumkatalia, nilikuwa mikononi mwake, nilimtii, nilimheshimu. Lakini wakati hayupo, yuko shuleni, yale maombi niliyoyaomba tu nilijua Mungu atafanya. Tukapanda gari tukaenda, tukashuka, tukashika njia ile. Tunaenda tukapotea njia, hatukwenda wala nyumba hakuionekana. Tukazunguka, akasema bwana, nimepotea njia, turudi. Tukarudi. Aliponirudisha pale tulikuwa tunakaa, maana tulikuwa tunakaa kwenye mahanga ya wanajeshi, kulikuwa na chumba pale, maana kuna vyumba kulikuwa na vyumba vya married. Akanirudisha pale, akasema sasa kwa kuwa nimesahau njia siwezi kukusumbua, ngoja niende kwanza njia niikumbuke. Akaniacha pale. Siku iliyofuata akaenda peke yake. Alipoenda peke yake ile njia kaiona, akafika na kwa yule mganga wa kienyeji alikuwa ameshampa taarifa. Alipofika mahali pale akasema nilikuja na mke wangu lakini tulipotea. Akasema ai, jitahidi ukariri njia ili kesho usipotee. Akarudi. Aliporudi akanaambia bwana, tulipotea kidogo tu, njia tuliacha huku mwanzoni, kesho tutaenda tena nikimaliza masomo huko, sawa. Akaenda tena. Alipoenda nikarudi nikamwambia Mungu, Mungu ninakushukuru kwa jana na leo tena, Mungu iwe kama vile vile. Mimi sitegemei tena waganga wa kienyeji, maisha haya hapana. Mungu, naomba Mungu njia sione, naomba upige upofu. Nikamaliza nikatulia. Haya, akabadili nguo twende, na mimi nikavaa, tukaondoka, tukapanda gari, tukashuka kutafuta ile njia. Mara ya pili hakuiona tena, tafuta juavyo hakuiona ile njia. Nyumba kazunguka hatukuiona, tukazunguka sehemu ile hapakuonekana. Nikacheka. Akasema mbona unacheka? Nikamwambia ninafurahi, ulitaka nichukie nikiwa na wewe? Hapana, nimefurahi. Basi akasema sawa. Tumetafuta kwa muda mrefu hakupaona, tukarudi. Tuliporudi mimi naomba kimya kimya, namshukuru Mungu kimya kimya, wala yeye hatasikii. Sasa akajifikiria, akawaza, akasema nitaenda tena kesho. Akaenda. Alipoenda peke yake, njia naiona na nyumba naiona, ila akienda na mimi ile njia haioni, maana tayari nimeshamuomba Mungu na Mungu ana mambo yake. Sasa ndipo alipogundua, akagundua ha, kumbe huyu ameokoka. Akanambia, bwana, nikienda peke yangu mimi njia naiona, ila nikienda na wewe sipaoni. Kwa nini? Akasema kuanzia leo waganga wa kienyeji sitokuhusisha nao, ishi hivyo hivyo na Mungu wako, nami nitaishi kivyangu. Alikubali, akasema sitokupeleka tena kwa mganga yoyote yule wa kienyeji, ishi hivyo hivyo nami hivyo hivyo, maadamu wewe ni mke wangu. Tukaendelea.
Maisha yakaendelea, yeye kama zake akawa naenda kwa waganga wa kienyeji.
Kuna wakati ukawa umeniambia kwamba huwa analishwa nyembe, sijui amekufa mafuta. Hiyo ilikuwaje? Hebu tuelezee mama.
Hatujafika, subiria nikwambie. Akaendelea yeye kuwa naenda kwa waganga wa kienyeji. Akienda kwa waganga wa kienyeji na jina mke wangu ni na nini? Kwanza wanamwambia mke wako ana hilizi kubwa. Waganga wa kienyeji, mke wako huyu sio wa kawaida. Wengine wanamwambia huyu mke wako huyu ni mchawi sana, hawezekani, ameshindikana. Na kipindi hicho mimi nimechukua kitabu Tenzi za Wokovu, zile nyimbo nilikuwa napenda sana kuimba, napenda sana kuimba, napenda sana kusoma neno la Mungu, nikaweka kwenye mtego ninakorara. Walipomwambia kwanza nenda kaangalie kabla hawajamuliza zile nyembe nini, nenda kaangalie. Sasa nakuja hiyo tenzi ilikuwa imechanika, nilikuwa sijapenda kwenda nayo kanisani. Anakuja kama walivyomwambia mimi niko kanisani, akapekenyua akapekenyua akapekenyua, akaja kukuta ile tenzi, ha, hii ndo hirizi. Akamwendea yule mganga wa kienyeji akakuta amesafiri. Kipindi hicho tuko Tabora. Akasema huyu ameniambia na hirizi kubwa, nakuta tenzi nyimbo za wokovu naimba ndo hirizi. Akamfuatilia mnyang'anye hela zake, hakuweza, akakuta ameshaenda. Alipokuja akaniambia, bwana, kumbe wewe Mungu ni mkubwa. Ehe. Mganga ameniambia una hirizi kubwa, nimempa hela zangu. Shingapi? 20,000. Unampa mganga wa kienyeji. Akasema sasa hirizi nimekuja nikakuta ni tenzi. Na tayari amepanda trena narudi Kigoma. Nikasema ha, wewe kwa nini mimi nimeshaokoka unapeleka jina langu tena kwa waganga wa kienyeji? Je, na mimi nikuombee nikusitaki? Akanambia hapana, wewe umeokoka, usipeleke jina langu kwa Mungu wako, naomba unisamehe. Ikabidi nikachukua hatua ya kumwambia Mungu, Mungu, huyu mganga wa kienyeji amebeba hela ya mume wangu, halafu anasema nina hirizi kubwa. Mungu ameenda Kigoma na huyu anaendaga Kigoma, naomba Mungu fuatilie. Hatimaye huyo mganga wa kienyeji alikuja huku, hakuendelea kuishi tena, aliondoka duniani. Sasa yeye aliendelea sasa ule mchakato wake wa kutafuta waganga wa kienyeji. Alipotafuta wale waganga wa kienyeji, wengine wanamdanganya, wanamwambia wewe, yani wanakutafuta wakuangamize, wanakutafuta wakuue. Ndipo wakampa nyembe zile, wakasema hizi nyembe hizi zitakuwa ni kinga.
Nyembe kabisa.
Nyembe kama nyembe. Yani mume wangu shetani alimtesa sana kabla hajaokoka. Lakini mimi watu wananiambia wewe endelea kumuomba Mungu, yamkina kapata neema kupitia wewe. Sikukata tamaa, maana alikuwa ananifanyia saa zingine vituo kwa kinywa pombe. Lakini mimi nilikuwa simjali, niliona ni pombe tu. Na hatimaye alivyoendelea wakampa na vingine, wakamkataza usinywe maji ya mvua, wengine wakafanya nini. Kumbe vile vinyembe walikuwa anampa hazikuwa nyembe, isipokuwa ni mapepo walikuwa wanawa.
Sasa nyembe walikuwa wanampa za nini na yenyewe wanafanya?
Yani pali na maana anatafuta mazindiko atakayemchezea, kwa kuwa yeye tayari meza zile nyembe au amezishika, atakayetafuta amfanyie mambo mabaya, zile nyembe zimu kate kate.
Sasa nyembe zile Kwa nyembe yeye ndo alikula mkono wake.
Yeye ndo alikula, alitafuna.
Tafuna kabisa.
Yeye alinaambia, sikuona, alinaambia alitafuna, maana alienda. Na alivyoenda wakamwekea hirizi nyingine kwenye mikono, kwenye mishipa, kwenye miguu akamwekea nyembe.
Yaani amechanwa hapo imeingizwa.
Ameingizwa, ina maana wana ni hirizi sasa hiyo. Wanamuwekea hirizi hiyo, wanamuwekea hirizi hiyo.
Kwa ni kama wanafanyia operation, wanachana, wanaingiza hirizi.
Yaani walivyoweka hawafanyi operation, isipokuwa ni mazingira hayo, tuseme mazingaombwe. Mazingaombwe, maana kumbuka hata sisi tulivyokuwa shuleni, kuna kipindi kimoja tulikuwa shuleni, hatukuwa shuleni, ila kuna mabura mmoja alifika maeneo ya shule. Ina maana hata kama husoma, hata watu wakubwa anasema mazingaombwe, mazingaombwe. Tulienda kuangalia mtu anatafuta nyembe au anachukua karatasi anazichana chana vipande anazimeza. Kipindi hicho niko mdogo, alafu anakuja kutoa karatasi imeshikana moja kwa moja ndefu. Na huyo mwenye mazingaombwe huyo na yeye aliokoka, akawa tena havifanyi. Kwa hiyo na yeye pale walikuwa wanamfanyia mazingaombwe bila kuelewa, kwa sababu na yeye katika ile familia ni familia ambayo hawakumjua Mungu, hata na yeye hakumjua Mungu, maana ni mtu hakuwahi kuokoka. Alikuwa hata akiingia kanisani tu ni wa kuchungulia, hakuwahi kuokoka. Na kipindi hata wanawake aliowaoa wote, hakuna mwanamke ambaye kusema kwamba aliwahi kufunga naye ndoa kanisani wala nini. Hata mimi hapa aliponioa hatukuwa tumefunga ndoa, hapana, zaidi ya ndoa ya kimila, kwa maana alikuwa haabudu, alikuwa sio mcha Mungu. Kwa hiyo vyovyote vile alikuwa anavifanya tu, vinavyomwijia tu alikuwa anavifanya, kwa sababu alikuwa sio mcha Mungu. Hatimaye sasa walivyomuweka hivyo, nikaendelea kuishi naye, namuomba Mungu na yeye namuombea, japo alikuwa mchi Mungu. Maana katika maombi yale kanisani tunapoomba, tunaombea na watu wapate neema ya kumjua Mungu, maana kuokoka na kumjua Mungu ni neema. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Hatimaye sasa kulingana na vile waganga wa kienyeji, kumbe nilichokigundua wale waganga walikuwa wanapandikiza mapepo ndani ya mwili wake. Yale mapepo yakaanza kumsumbua, anaumwa kichwa kisichopona. Sikuwa nimeelewa. Anaumwa kichwa kisichopona tangu yupo kazini. Hakiponi, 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 hakiponi. Tunaishi, hatimaye yuko kazini. Maana alipomaliza chuo tulirudi Tabora. Tuliporudi Tabora tukakaa kidogo, yeye akawa amehamishiwa huku Kigoma, akaenda sehemu ya Kagunga. Alipoenda sehemu ya Kagunga, vitu viko Tabora sasa, na mimi nihame nije huku, tayari uhamisho na tayari nakaribia kusitaafu. Sasa wakati najiandaa kuhama, tulikuwa tumepanga nyumba Mwanza Road, ndiko nilikuwa nakaa. Nikajisitukia ile usiku ule naanza kuimba. Nilianza kuimba mida ya saa 4 usiku mpaka ile saa 11 naimba nyimbo tu. Ila mbeleni naona kuna hatari ya kufa, kuna ajali, ila sikuelewa. Na ile nyumba maeneo ambayo tulikuwa tunaishi, mwenye nyumba alibomoa, maana nilimwambia naomba usibomoe ukaiangusha yote, nitoe vyombo, tayari mume wangu amehamia kule na mimi nihamie Kigoma. Hakunielewa. Basi sasa akatia ukuta katikati mrefu. Sasa ule ukuta kila aliyekuwa anaingia nasema, Mama Ayubu, tayari huu ukuta utakudondokea. Na mimi naenda nagonga ule ukuta, Bwana Yesu ataushika. Kila aliyekuwa ananiambia kipindi hicho, huu ukuta unaninginia hivi utakudondokea, na mimi nasema Bwana Yesu anaushika. Sasa katika usiku huo naimba nyimbo za kumtukuza Mungu, za kusifu na abudu, naimba bila kujua usiku mzima kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Katika fahamu zangu nilijua mbele yangu kuna jambo, sikujua ni jambo gani. Kukacha asubuhi, kulipokucha asubuhi nikanawa, wala sikulala hata kulala siku hiyo. Nikajisikia kuondoka niende stesheni. Kipindi hicho tulikuwa tunasafirisha Na vyombo kwa njia ya good shed. Unahama unakuja mkoa mwingine. Sasa mimi nimeamuka niende sasa nikatafute usafiri wa kusafirisha vitu. Nimefika njiani, Mungu alivyotaka kuniponya na kuniokolea watoto. Watoto nimeacha wamelala wawili, nilikuwa na watoto wawili tu. Nikasikia njaa kali, njaa kali mno, njaa kali. Nikarudi ndani. Nilivyorudi ndani nikawaamsha waletu, amkeni munipikie uji ninywe niende stesheni. Tayari tunahamia Kigoma. Mtoto wa kwanza kaamuka akachukua nani hii maji na kikombe akatoka nje ya geti akanawa. Mwingine mtoto akaamuka akachukua jiko. Alivyotoka nalo nje, ule ukuta ule ambao nimelala naimba usiku kucha ukaanguka, ukavunja vunja kila kitu. Kila kitu. Wakati huo niko nje na watoto wako nje. Sasa ulipoanguka ukavunja vunja kila kitu, nikajua sasa wale watoto tayari kimewaponda, wamefia mle mle. Nikapoteza fahamu. Sikuwa na fahamu tena. Nilijua tayari watoto wako mle. Wale watoto mmoja ananiangalia ameshikilia jiko ananishangaa. Mwingine ana kikombe na mswaki wananishangaa. Sasa ndipo watu walipokimbia wakakusanyika pale, wakasema ni nini? Watu wamepona umo. Wakasema hawa hapa halijawadondokea umo, hapana. Watoto ni wazima, mama ndio huyo amelala hapo tayari. Wakasema huyu mama najua watoto wake wamegongwa humo ndani, wameangukiwa akimewabonda. Sasa wakasema mwamsheni huyo mama, mwagieni maji. Mimi nimeshapoteza, sijielewi niko wapi, sifahamu niko wapi. Baadaye ufahamu kaja. Ufahamu ulipokuja nilikuwa sijaweza kusema nini. Wakawaamuru watoto, nyie watoto mwamsheni mama, mwambieni sisi tuko hapa. Wale watoto walikuwa wanaweza kuongea. Mmoja akasema, Ayubu, mama, mama tuko hapa. Nilipomuona Ayubu nikajua wapo. Ehe, na mwingine anaitwa James akasema yuko hapa. Nikawaona wawili, ufahamu karudi. Ufahamu uliporudi sasa, kipindi hicho simu hamna. Niliondoka nikaenda jeshini Milambo, wakamurushia ujumbe kwa radio call. Walipomrushia ujumbe kwa radio call, yeye alikuwa Kagunga, wakamtoa kaja Kigoma mjini. Aliuliza kwanza, wamepona? Wako hai? Maana na yeye alipigwa na butwa, akajiuliza hivi kweli mke wangu amesalimika? Mimi mume wangu alinipenda sana, halafu majina yalifanana. Yaani ilikuwa kama kurwa na doto, japo alikuwa ananizidi umri. Alinipenda sana sana. Yeye alikuwa anaitwa Donald. Mimi nilikuwa naitwa Donavina. Kwa hiyo majina hayo yalikuwa yanashangaza watu na alinipenda sana. Wakamwambia amepona. Akasema humu mnanidanganya, ameshakufa. Akasema hapana, maana watu kuangukiwa na nyumba imevunja kila kitu, na asubuhi yeye ameponaje? Akasema kama kweli yuko hai, nipeni niongee naye. Nikaenda pale, wakanielekeza, simama hapa, ongea na mume wako. Nikasimama nikaongea naye, akasema mmepona, watoto wangu wamepona? Nikasema wamepona. Akasema nakuja. Ndipo alipokuja akamwambia sasa yule aliyesababisha ajali hiyo, akasema bwana, vyombo vimevunjika hivi, utalipa kila kitu. Huwezi kubomoa nyumba ambayo watu wamo hatujatoa vitu. Ikaonekana yule baba kweli amefanya kosa, akakubali kulipa. Ndipo baadaye sasa alipolipa tukahamia tukaja hapa Kigoma. Pokuja Kigoma yeye akaendelea na kazi zake. Mwendo ni ule ule wa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wale waganga wa kienyeji hakuna cha msaada isipokuwa ni kuroga.
Mganga wa kienyeji ndiye mchawi. Kila naye mwendea anaweka pepo lake, kila naye mwendea anaenda anamwekea jini lake, kila naye mwendea anamwendea haya bila kujua. Hata mimi sikujua. Tumeishi hivyo hivyo, akasitafu kazi. Alipositafu kazi ya 2006 akakaa, akaumwa. Alipositafu tulikuwa na uwanja ambao baada ya kuokoka wachungaji waliniombea nikapata uwanja tukajenga, na tayari kwa kuwa alikuwa ni mtu wa wake wengi na kuoa na kuacha. Kuna nyumba nyingine ilikuwa Kasangezi, nyumba nyingine ilikuwa Bangu ameshajenga. Sasa yeye kwa kuwa alisumbuliwa kwenye kichwa chake, kaonekana hapa Kigoma sikae, maana aliona wanaomzuru ni wale wanamfahamu toka mwanzo, toka nyumbani, maisha yale ya shida. Akaona tu aenda kakae na Mbeya kwa dada yake. Lakini mimi nilijenga hiyo nyumba. Wakati najenga hiyo nyumba, ambapo kuna faida kubwa sana ukiwa upande wa Mungu. Kila kazi unayoifanya Mungu anahusika, iwe nyumba iwe biashara nini. Pale nilipojenga ile nyumba, tunaweka msingi nini, ujenzi unaendelea. Lakini katika kujenga ile nyumba sikukumbuka kuweka maombi. Wale wasiomjua Mungu wao wakijenga nyumba wanaweka mahirizi yao. Kumbe na sisi tulioko upande wa Mungu, unapoweka msingi unatakiwa unaweka msingi kwa kumwita Yesu. Tumepewa jina la Yesu linatosha mambo yote. Sasa mimi usiku ule nimelala sasa, nikaamshwa, amuka uombee hii nyumba. Nikapewa maelekezo, nikamaliza. Nikajenga ile nyumba nikamaliza. Na nyumba nyingine aliyoijenga kwa yeye ni mtu ambaye hakumcha Mungu, waliiwekea vya kuiwekea nyumba, wakaita mganga wa kienyeji kazindika huko, kwa sababu alikuwa anamjengea mwanamke mwingine waliyeachana naye, kamjengea akamaliza. Lakini tabu ziliendelea katika maisha yake. Zilipoendelea ndipo akaamua kuondoka, akaenda Tabora na ni akarudi Mbeya. Alipoenda Mbeya kuanza maisha hayo, bado anaumwa, bado wale waganga wa kienyeji waliwazungukia wamemzuru. Sasa wamemzuru, amesitafu kazi na hela. Sasa walichokifanya, mganga wa kienyeji akiona una hela anakupa dawa za kupeperusha zile hela. Wewe zile hela huwezi kuziona tena, hakuna unachoweza kukifanya kikaendelea zaidi ya kumharibia maisha. Tumekaa mwisho wa siku, kwa sababu nilikuwa namuombea namuweka mbele za Mungu. Nimekaa, akanaambia, alikuwa amefungua duka la madawa, akanaambia we tayari umeokoka, we kaa hapa. Maana mimi niendelea kumwabudu Mungu, na tangu niokoke nimjue Mungu, sikuwahi kurudi nyuma wala sikuwahi kumwacha. Hata ningepata makubwa mazito yaje, isipokuwa mkono wa Mungu ulikuwa unanifuatilia mimi. Na kuna kijana mmoja aliyekuja, alikuwa anaitwa Thomas. Akanaambia, mama, Mungu amenituma kwako. Anasema kupitia wewe kuna watu watamjua Mungu, kupitia wewe kuna watu wataokoka. Usimame na Mungu. Sasa yule kijana nikamwangalia, kijana mdogo huyu ndo anakuja kunaambia maneno, ni Mungu kweli amemtuma. Na hapo hapa kanaambia, we mama, huko unawaza unasema kwamba mimi kijana mdogo kweli nimetumwa na Mungu. Mama, si ndivyo huko nasema ndani ya moyo wako? Nikasema ni kweli, nimeamini ni Mungu. Kwa hiyo ile ahadi Mungu aliyoisema kwamba kwangu kupitia mimi kuna watu wataokoka, watamjua Mungu, nilijizingatia, niliyahifadhi yale maneno. Kwa hiyo kupitia mimi alivyoniambia kaa hapo dukani niangalizie dawa zangu nauza, wewe umeokoka, kaenda. Alipoenda ndipo akapata neema na yeye ya kuokoka, ili aepukane na wale waganga wa kienyeji, akaokoka.
Alipookoka kwanza, tayo waliomuwekea kwenye mili yake, alipookoka sasa wakaanza kumuombea. Walipomuombea yale mapepo aliyokuwa nayo yalikuwa ni mengi sana sana sana, kwa sababu kila mganga alikuwa anaweka vitu vyake. Anapomchanja chale tayari amepandikiza kitu kingine tofauti ndani ya mwili wake, ndio vilivyokuwa vinamtesa. Kichwa hakiponi, hata akifanya akishika hela inapeperuka, hata akifanya nini, hakuna kazi aliyokuwa naifanya. Nikajikuta mimi nimekuwa mkulima, yeye ni wa nyumbani. Lakini kwa kuwa alikuwa ananipenda na mimi nampenda, nikamwambia kaa nyumbani. Hata hivyo wakati unastaafu alikuambia nyewe msifanye kazi ngumu, akaishi hivyo. Sasa katika kumuombea, sio siku moja wala mbili, maombi yalichukua mwezi mzima, na ile matatizo ya mwilini hayakuisha. Mwisho wa mambo yote kuyamaliza, nikamuombea. Ile naongea naye nikafikiri naongea, kumbe ameshavurugwa kichwa. Nikagundua huyu tayari siyo yeye tena.